Ndugu watazamaji mnaotufuatilia katika vipindi vya Morning Light ambavyo vinakuijia kila siku kutoka Gilgali, naomba asubuhi ya leo tena niwakaribishe katika kipindi chetu cha siku ya leo asubuhi cha Morning Light ambacho najua kina msaada kutoka mbinguni ambao kitakuacha nao unapokisikiliza na kufuatilia maneno ambayo yamo katika ujumbe ambao niko tayari kukuletea baada ya muda mfupi sasa hivi. Mimi naitwa Askofu Eliab Sentozi. Naomba tusome katika kitabu cha pili cha Wafalme sura 13 mstari wa 14 mpaka mstari wa 19. Maandiko yanasema, basi Elisha alikuwa ameshikwa na ugonjwa wake uliomuua, naye Yehoashi mfalme wa Israeli akatelemka amtazame. Akamlilia mbele yake akasema, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake. Elisha akamwambia, twaa uta na mishale. Naye akatwaa uta na mishale. Akamwambia mfalme wa Israeli, weka mkono wako katika uta. Naye akaweka mkono wake juu yake. Elisha akaweka mikono yake juu ya mikono ya mfalme. Akasema, alifungue dirisha linaloelekea mashariki. Akalifungua. Basi Elisha akasema, piga. Akapiga. Akasema, mshale wa Bwana wa kushinda na mshale wa kushinda Shamu, kwa maana utapiga Washami katika Afeki hata utakapoangamiza. Akasema, itwae mishale. Akaitwaa. Akamwambia mfalme wa Israeli, piga chini. Akaipiga nchi mara tatu, akaacha. Yule mtu wa Mungu akamkasirikia, akasema, ingalikupasa kupiga mara tano au mara sita, ndipo ungalipiga Shamu hata kuiangamiza. Bali sasa utapiga Shamu mara tatu tu. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Nataka ndugu mtazamaji unayenitazama kupitia Morning Light inaokujia kila siku asubuhi kutokea Gilgal, nikwambia ujumbe huu ambao Mungu ametuletea katika asubuhi ya leo, ambao kichwa chake kitaitwa Endelea kuchukua hatua za imani, maana ushindi umekaribia. Endelea kuchukua hatua za imani, maana ushindi umekaribia. Jina la Yesu libarikiwe. Habari hii inazungumza habari ya watu ambao walikuwa wakionewa. Wakati huo taifa la Israeli likionewa na Washami au mfalme wa Shamu. Na kwa sababu hiyo mara kadha wa kadha Elisha alikuwa akiwasaidia katika nyakati za uhai wake. Maana Washami walikuwa wakipanga vita, Elisha anawaona katika roho na anamtahadharisha mfalme wa Israeli. Mfalme wa Israeli anachukua tahadhari. Baadhi ya misheni za Washami hazikufanikiwa kwa sababu namna Elisha alivyowasaidia. Lakini sasa Elisha ameugua ugonjwa ambao Biblia imeutaja kwamba ndio ugonjwa uliomuua. Na mfalme Yehoashi wa Israeli akapata taarifa kwamba mtumishi wa Mungu Elisha ambaye amefanyika msaada wa kuwakinga kutoka kwenye uonevu wa mara kwa mara wa Washami anaelekea kufa. Akaenda si kwa sababu anamlilia kwa sababu ya kufa kwake, anamlilia kwa sababu ya yale atakao anajua yatawapata baada ya Elisha kufa. Hawatakuwa na mtu anaweza kuonyesha njia ya kupita wakati mashambulizi ya Washami yakija. Kwa mfalme akaenda akamlilia. Kamlilia akasema, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake. Elisha akamhurumia mfalme, akampa maelekezo ambao Elisha alijua maelekezo yale kama mfalme yule angeyazingatia yangemsaidia kushinda Washami kwa vita vyote ambavyo wangekuja navyo, hata kama Elisha angekuwa amekufa. Bado Israeli wangeenda kuwashinda Washami na kuangamiza kabisa. Alikuwa anamwachia maelekezo ambayo Elisha atakufa, lakini maelekezo yale hayatakufa. Alikuwa anamwachia kanuni ambayo Elisha atakufa, lakini kanuni ile haitakufa.
Alikuwa anamwachia urithi wa hekima ambayo Elisha atakufa, lakini urithi ule hautakufa. Alimwambia hivi, chukua mshale. Akachukua, weka kwenye uta, kaweka. Elisha naye kaleta mikono yake, kaweka juu ya mikono ya mfalme. Kamwambia fungua dirisha la mashariki, piga. Akapiga. Elisha akasema, huu ni mshale wa kushinda. Huu ni mshale wa kuishinda Shamu. Na utawapiga Washami katika Afeki mpaka utawaangamiza. Akamwambia hiyo ni vita moja tu itakotokea kule Afeki. Lakini nataka nikupe formula ya kuwashinda kwa kila vita yoyote watakaoileta. Akamwambia nataka kuiponya nchi. Jina la Yesu libarikiwe. Piga kwenye nchi. Mishale hakumwambia idadi. Kwa hiyo chukua mishale ya kutosha, halafu pige kwa idadi ambazo wewe utaridhika umemaliza, na itakusaidia kuwashinda Washami kwa vita vyote, hata kama mimi sitakuwepo. Mfalme yule akachukua mishale, kainamisha, kapiga mara ya kwanza, kapiga mara ya pili, kapiga mara ya tatu, akaacha. Elisha akakasirika, akasema umefanyaje hicho? Unawezaje kuacha mara tatu tu? Ulitakiwa uendelee, upige angalau mara tano au sita. Hapo ndipo ungekuwa na hakika kwamba utapiga Washami kwa kila vita watakaoinua na utawashinda kabisa na kuangamiza kabisa. Lakini kwa kuwa umepiga mara tatu ukaacha, utawashinda mara tatu na baadaye hali itakugeukia, itakuwa mbaya na hakuna kilichoendelea. Mstari unaofuatia pale chini unasema Elisha akafa. Baada ya kumwambia maneno hayo, maandiko yanasema Elisha akafa. Kwa akamwacha na maneno hayo kwamba utashinda Washami mara tatu tu na baadaye watakushinda tena, watakushinda. Nisikilize msikilizaji wangu na mtu naitazama katika kipindi hiki cha Morning Light. Kuna siri katika kuchukua hatua za imani bila kuacha, bila kusema imetosha. Wengi wana tatizo la imetosha. Anataka afikie breakthrough fulani, mpenyo wa kiwango fulani. Anaanza maombi, anaomba mara mbili tatu, anakwenda ajifungia mahali kawiki kamoja au mwezi. Akimaliza anaamini amemaliza, naanza kutarajia matokeo, na kweli anakuja. Lakini maisha hayatunzwi na hayaendeshwi na maombi ya wiki moja, hata kama ingekuwa ya kufunga aina gani. Hayaendeshwi na maombi ya mwezi mmoja. Miujiza ya kuendelea, baraka ya kuendelea, ulinzi wa kuendelea, mafanikio ya kuendelea hayatunzwi na maombi ya mwezi mmoja. Maombi ya mwezi moja yanaweza kazaa muujiza, lakini anaweza asitunze huo muujiza. Kujificha mlimani au kwenye chumba chako mahali pasiri ukajifungia wiki nzima ukaomba, kunaweza kukuzalia muujiza, lakini kunaweza kukuzalia baraka, kunaweza kukuzalia kiwango fulani cha utukufu, lakini nakuhakikishia hakitaweza kutunza ule utukufu uliozaliwa, hakitaweza kutunza ile heshima iliyozaliwa, hakitaweza kutunza ile biashara iliyozaliwa, hakitaweza kutunza ile ndoa iliyozaliwa, hakitaweza kutunza ile huduma iliyozaliwa. Jina la Bwana libarikiwe. Bado kunahitajika maendelezo wa maombi kama hayo hayo yasiyokoma, yasiyokuwa na mwisho. Kama ni utoaji, unaweza ukafanya hatua imani, ukatoa na sadaka ambayo kweli kamgusa Mungu, na Mungu akakufanyia muujiza, Mungu akakuzalishia baraka ambayo ni ajabu. Lakini nataka nikuambie, utoaji huo mara moja hautatunza hiyo baraka. Nguvu yake imetosha kuzaa hiyo baraka, lakini nguvu yake haitatosha kutunza hiyo baraka. Nguvu itakayotosha kutunza hiyo baraka ni utoaji utakaoendelea baada ya hapo. Ni hatua za imani za utoaji zitakazoendelea baada ya hapo.
Unaweza ukafanya utumishi kama Mungu alivyokuelekeza, lakini kufanya na kusubiri matokeo halitoshi. Ni kweli huwezi kufanya vizuri na ukaona matokeo, ukaona mambo Mungu anayokutendea kwa namna unavyomtumikia kwa uaminifu, lakini uaminifu wa kipindi kifupi hautasaidia kutunza hiyo baraka, hautakusaidia kutunza huo mpenyo. Uaminifu wa kuendelea, uaminifu wa maisha yote, utumishi wa uaminifu na wa kuendelea, kutumika kwa maendelezo katika uaminifu ndiko kutatunza hiyo baraka iliyozaliwa kwa ule uaminifu wa kwanza. Nataka nikwambie ndugu unayenisikiliza, mwendelezo ni wa muhimu sana. Mwendelezo ni wa lazima. Hatua za imani za mwendelezo ni za lazima sana. Kwa mfalme alicholaumiwa na Elisha ni kushindwa kuchukua hatua za imani za mwendelezo, kushindwa kwenda kuchukua hatua za imani kwa namna ambayo haina mwisho, ambayo ingempa ushindi wa kwanza, ikampa ushindi wa pili, ushindi wa tatu, na hata wa nne baada akaupata, na wa tano baada akaupata, na wa sita baada akaupata, na wa saba baada akaupata, na mwisho akaangamiza maadui kabisa, na amani ya kudumu ikatokea katika nchi, na nchi ikapona moja kwa moja. Lakini alichokifanya, akapiga mara tatu, akaambia kwa kupiga kwako mara tatu nchi haijapona. Tapata ushindi wa mara ya kwanza kwa sababu umepiga mara ya kwanza vizuri. Utapata na ushindi wa mara ya pili kwa sababu umepiga vizuri mara ya pili. Utapata ushindi wa mara ya tatu kwa sababu umepiga vizuri mara ya tatu. Lakini mara ya nne hukupiga, lakini vita ya mara ya nne itakuja. Mara ya tano hukupiga, lakini vita ya mara ya tano itakuja. Mara ya sita hukupiga, lakini vita ya mara ya tano itakuja. Na hizo vita ambazo hazitakutana na hatua yako ya imani, hizo vita utapigwa. Hizo vita zitakazokuijia zisikute hatua ya imani uliotangulia kuichukua ya kuandaa ushindi wako. Hizo vita utapigwa kwa sababu hujaandaa hatua ya imani itakayokuingiza kwenye huo ushindi wa mara nyingine. Wakasema umekosea. Na bahati mbaya, kabla hajachukua hatua nyingine itakayomhakikishia ushindi, Elisha akafa. Elisha kafa. Biblia haisema alikufa siku hiyo hiyo au alikufa siku hiyo hiyo, hatujui. Lakini mstari unaandika baada ya kumwambia maneno hayo Elisha akafa. Maana yake hayo ndio aliyomwachia. Alimwacha amemwambia, wewe unashindwa kwa sababu huna bidii ya kuchukua hatua za imani. Alimwambia utaendelea kushindwa kwa sababu huna ujasiri wa kuchukua hatua za imani. Atamwambia utaendelea kama vile utaendelea kupigwa kwa sababu huna imani ya kutosha ya kuchukua hatua, huna imani ya matendo ya kuchukua hatua. Akamwambia hilo litakusumbua na hilo litakutesa. Na mimi niko hapa kukuambia usiogope. Kama unamtafuta Mungu, endelea, wala usiogope. Ushindi wako umesogea. Endelea tena, ushindi wako umesogea. Kila unavyoendelea kuchukua hatua ya imani moja, umesogelea ushindi wa kudumu. Kila unavyochukua hatua moja ya imani nyingine, umekaribia baraka ya kudumu. Kila unapochukua hatua nyingine ya imani, umesogelea mpenyo wa kudumu. Kila unapochukua hatua nyingine ya imani, umesogelea utukufu wa kudumu, umesogelea heshima ya kudumu, umesogelea kuinuliwa ambako hakutakuwako na kushushwa tena. Kila unapoongeza hatua moja ya imani, umesogea karibu na ushindi wako. Kwa endelea, endelea, endelea. Endelea, usichoke. Endelea, usikate tamaa. Watu wamezoea kusema imetosha. Anaomba kidogo, imetosha. Nimeshaomba sana, sijui kwa nini Mungu hajibu. Nimeshaomba mno. Nimeshaomba mno. Nani alikwambia wewe una kipimo cha kuamua yapi ni maombi yanayotosha? Wewe unapata wapi kigezo cha kuita Maombi yako yanaitwa maombi yanatosha? Wewe unapata wapi kigezo cha kusema sadaka zako ni sadaka zinazotosha? Wewe kigezo unapata wapi? Wewe ndio unatembea na standard ya kujua sadaka zinazotosha na sadaka ambazo hazijatosha. Wewe unatembea na standard ya kujua kwamba ni utumishi gani umetosha na utumishi gani haujatosha. Standard wewe unatoa wapi? Mpaka unasema nimechoka, nimeshaomba sana, nimeshatumika sana, nimeshatoa sana, nimeshafanya hivi sana. Nani kakwambia? Wewe una kipimo gani? Mungu ndiye anajua. Kipimo kitakapotosha wewe mwenyewe utaona. Kipimo cha kimungu kitakapotosha utaona. Kiwango anachotaka Mungu siku kikitimia, wewe utaona tu matokeo, wala hutauliza. Matokeo yatakuwa dhahiri sana siku utakapotimiza kipimo. Mungu anasema hiki kimetosha, utaona unatoka level moja na kwenda nyingine. Lakini mpaka hapo zipo levels zimeshazaliwa, lakini nguvu ya kuzitunza inahitaji hatua za mwendelezo. Mungu akubariki, uwe na siku ya baraka, uinuliwe tena, imani yako ihuishwe tena, uwe na hatua za maendelezo zitakazotunza yale ambayo umekwisha kwanza kuyaona Bwana akiyatenda. Baba Mwenyezi, katika jina la Yesu, naomba nikutukuze na nikuheshimu. Nimesema neno hili na watoto wako wamenisikia, nami naamini kuna uliowainua. Waliotaka kuchoka na kukata tamaa umewainua tena. Kuna watu wanakwenda kuanza upya viwango vingine, walikuwa wamesema imetosha. Baba, asante kwa swala hili ulilofanya, katika jina la Yesu, amen.